Umoja wa Wasafirishaji na Wafanyabiashara katika Stendi Kuu ya Mabasi mkoani Mbeya umesema kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Sauli, Solomon Mwalabila, ni pigo kutokana na mageuzi aliyofanya katika sekta ya usafirishaji na kusaidia jamii nchini. Sauli alikutwa na umauti juzi Jumapili Agosti 4 mwaka huu baada ya gari alilokuwa akisafiria kugongwa nyuma na lori la mchanga katika maeneo ya Mlandizi mkoani Pwani na anatarajiwa kuzikwa kijijini Godima wilayani Chunya mkoani Mbeya. Akizungumza na Mwananchi Digital jana Agosti 5, 2024, mwenyekiti wa umoja huo Noah Mwashela amesema Sauli atakumbukwa kwa mchango wake katika sekta ya usafirishaji ikiwemo kuajiri vijana na kuwaondoa katika makundi maovu ya kihalifu. Kiongozi huyo amesema kifo chake kimewapa simanzi na mshtuko mkubwa, kwani licha ya utajiri aliokuwa nao alikuwa mtu mwenye kuguswa na matatizo ya watu na kutoa mchango wake wa hali na mali. Namnukuu, "Kupitia magari yake vijana wengi walipata ajira na wengine kufanya kazi kwa muda vibarua na kujiingizia kipato, hali ambayo ilileta mabadiliko kwao badala ya kuwa kwenye makundi maovu walikuwa wakifanya kazi. Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa kama wiki 2 nyuma. Akaeleza namna anavyopambania magari yake yarejee kazini, na ninadhani safari yake ya Dar es Salaam ilikuwa ni kushughulikia hilo, lakini ndio hivyo, hatunaye tena." Mwisho wa kunukuu. Amesema pamoja na mageuzi kwenye eneo la ajira, lakini marehemu alikuwa mtu wa kushiriki katika shughuli za kijamii na muda mwingine kujitolea misaada mbalimbali pale alipoweza. Namnukuu, "Nakumbuka misiba kama minne ikiwamo mmoja wa mtu wa Kilosa, yani Morogoro, alijitolea sana kuanzia usafiri, jeneza na kutoa shilingi 300,000, lakini hata matatizo mengine alijitolea sana, hata kama hayupo alifanya namna kusaidia." Mwisho wa kunukuu, amesema Mwashela. Kwa upande wake mwenyekiti mstaafu wa umoja huo Salumu Kilowoko alisema Sauli atakumbukwa kwa ushirikiano aliokuwa nao na kwamba ahadi yake ilikuwa ni kurejesha magari yake mapema mwezi huu, lakini mapenzi ya Mungu yameamua hivyo. Alisema marehemu alikuwa mtu wa tofauti licha ya utajiri aliokuwa nao, lakini alitoa mchango mkubwa na kwamba kifo chake ni pigo kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja nchini. Namnukuu, "Alitengeneza umoja na ushirikiano, alikuwa mmoja mtu mwenye kushiriki shughuli nyingi za kijamii na kutoa pesa yake ilikuwa kusaidia utatuzi wa changamoto. Sisi tumekuwa naye kwa ukaribu mno na alibadilisha hata matajiri wengine katika kuweka umoja, alisema Kilowoko. Mmoja wa waliokuwa wafanyakazi wake katika mabasi, yani John Agostine, amesema jina la Sauli haliwezi kusahaulika kirahisi kutokana na mchango mkubwa aliotoa kwa vijana, akieleza kuwa mchango wake utakumbukwa. Namnukuu, "Nimefanya naye kazi miaka 3. Alikuwa mtu wa karibu na sisi, anasikiliza kwanza na hakuwa na haraka ya kuamua mambo. Kwa ujumla tumepata pigo na tunaenda kuanza maisha upya." Mwisho wa kunukuu, alisema Agostini. Dada wa marehemu Elika Mwalabila amesema hadi sasa mwili wa marehemu upo jijini Dar es Salaam wakiendelea kushughulikia kwa ajili ya kusafirisha kupeleka kijijini kijiji cha Godima wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kwa mazishi. Namnukuu, "Bado ratiba hazijakamilika kwa kuwa mwili bado upo Dar es Salaam. Tunaendelea kuhangaikia kusafirisha na maziko yatakuwa Chunya kijijini Godima. Tukikamilisha taratibu zote tutawasiliana, alisema Elika ambaye ni dada wa marehemu Sauli. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na tukio hilo.